Wale wanaotoa mali yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, tena kwa siri ama kwa wazi. Mtu anatoa ikiwa mbele za watu anatoa kwa ajili ya Allah, ikiwa mafichoni anatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mchana ama ikiwa usiku, wala haogopi chochote. Watukufu Islam, tunahimizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tutoe kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku kwa ajili yake Allah jalla jalaluhu, kwa sababu hiyo ndiyo akiba pekee na mali yako pekee Muislamu utaenda kuikuta mbele ya Allah jalla jalaluhu inakusubiri kusaidia wewe au mimi. Na jambo hili la kutenda mema ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu anatoa senti yake mfukoni biduni ikrah, basi na kulazimishwa, anatoa kwa ajili ya Mola wake Subhanahu, akitarajia ajira mbele ya Allah, ni taufiki ya Allah kama alivyosema Mtume. Mtume anasema akimalizia, idha arada Allahu bi'abdin khairan, Allah akimtakia mja khair, Allah akimtakia Muislamu khair, istamala. Mtume anasema Mwenyezi Mungu mtumikisha mtu huyo. Allah akikutakia wewe au mimi khair, Mwenyezi Mungu anakutumikisha. Masahaba akamuuliza Mtume, wa kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, vipi Allah anamtumikisha mja ewe Mtume wa Allah? Mtume akawaambia masahaba zake, yuwaffiquhu li'amali salihin qabla al-maut, Mwenyezi Mungu anamwafikia mja wake kuyatenda mema kabla ya kufa kwake. Kwa hiyo ukijipata Allah amekupa taufiki unasali, Allah amekupa taufiki unatoa, Allah amekupa taufiki unafunga, unasoma Qur'an, tawfiqu min Allah. Hiyo ni maufikio, ni taufiki ya Allah, amekuruzuku wewe kwa sababu amekupenda. Kwa watukufu Islam, wewe kama unatoa kwa ajili ya Allah, toa wala usichoke. Na yule anayedai kwamba watu wanachangishwa wanafanywa hivi, mwacha afe akaone moshi la jahannam. Hiyo ndio tu. Hamna pepo ya maneno matupu. Pepo ni lazima tuitafute kwa amali saliha, na kutoa ni miongoni mwa amali saliha. Mtume anasema Muislamu siku ya Kiyama, yule aliyekuwa akitoa sadaka atakuwa kwenye kivuli cha sadaka yake wakati watu wanahesabiwa. Yule Muislamu aliyekuwa akitoa kweli kwa ajili ya Allah atakuwa chini ya kivuli chake wakati watu wanahesabiwa. Watukufu Islam, hotuba yangu nimalizia hapa, nitoe tangazo moja ndio nishuke katika mimbari hii, ambapo ni tangazo muhimu sana na lazima nizungumzie hapa juu ya mimbar, kwa sababu Waislamu sisi tuna haraka zaidi ya kifo chetu, tuna haraka sana. Sasa tangazo hili nikisema tunasema pale chini, mtainuka mbio mwende zenu. Na tangazo hapa juu ya mimbar. Tangazo la kwanza, kesho tarehe 11 mwezi wa 3, katika tasi hii kumeandikwa kuna itikafu katika Masjid Maaramuni. Nyinyi watu wa pale mnafahamu msikiti huu, kuna itikafu pale. Yule ambaye kwamba atatenga muda wake basi afike atafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baiti min buyuti llah, hawajaketi watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanasoma kitabu cha Allah na kufundishana ndani yake, isipokuwa hushukiwa na malaika na Mwenyezi Mungu akawafunika na nini? Na rahma zake. Kwa hiyo ukiwa na time fika pale kesho, pata dawa ya roho. Tangazo la pili, tarehe 18 mwezi wa 3 kuna ndoa za jumuiya, wale ambao kwamba wanaoa tarehe 18 insha Allah Taala katika Baraza Park. Tarehe 18 unaweza kuja kujiandikisha kwa imamu jina lako hapa, ukafika pale ukaozeshwa kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili tuache vimada vimada, kwa sababu Uislamu ana vimada vingi vingi sana. Kwa hiyo tuje pale tuoe inshallah. Hili matangazo ni mawili. Matangazo haya natanguliza hapa juu member, yale mengine tutazungumzia pale chini. Cha msingi khutba hii tuifanyieni kazi baada ya sala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma